Daktari Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani na katika kipindi chake cha miaka 4 akiwa katika uongozi, Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka nguvu kubwa ya kupambana na maadui wakubwa wa nchi hii ambao ni maradhi, ujinga na umasikini, ambaye ndio Watanzania tunapambana nao. Na Daktari Samia Suluhu Hassan hakupambana na wanaopiga kelele kwenye mitandao, hakupambana na wao ambao kila siku wako kwenye mitandao wanakashifu na kukosoa, hakupambana na wale marafiki zangu walioweka mpira kwa pani wakakimbia wanasema no reform no election. Daktari Samia Suluhu Hassan kwa upendo, kwa unyenyekevu akaona hii sio hoja kwake, bali hoja ni hizi zinazowakabili Watanzania wa nchi hii. Lakini katika Daktari Samia Suluhu Hassan, tukitaka kushuhudia jinsi ambavyo amepambana na mambo haya makubwa matatu kwa nchi yetu, kwenye swala la maradhi ametujengea hospitali, vituo vya afya, zahanati kila wilaya katika nchi hii. Lakini katika ujinga, katika adui mwingine ujinga, Daktari Samia Suluhu Hassan ametujengea shule za msingi ambazo zilikuwa 16,656. Katika kipindi cha miaka 4 ameweza kujenga shule za msingi 19,783. Huyu ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini hajaishia hapo, amejenga vyuo vya ufundi, ameoboresha wanufaika wa mikopo katika elimu ya juu, ameweza kuongeza bajeti ya mikopo ya elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 464 hadi kufikia shilingi bilioni 786. Huyu ndo Daktari Samia Suluhu Hassan. La mwisho, katika kupambana na umasikini kama adui wa nchi hii, Daktari Samia Suluhu Hassan ameipa kipaumbele sekta ya kilimo, akitambua kwamba Watanzania tulio wengi, 75% tunategemea kilimo. Daktari Samia Suluhu Hassan alihakikisha anaongeza upatikanaji wa mbolea ya ruzuku, alihakikisha anaweka mbegu za ruzuku kumsaidia mkulima, aliongeza maeneo ya umwagiliaji ili kuhakikisha mkulima wa Kitanzania ananufaika na kilimo chake. Lakini kama haitoshi, Daktari Samia Suluhu Hassan aliongeza fursa za ajira ili kuwakomboa vijana wa Kitanzania kutokana na umaskini. Idadi ya ajira rasmi na zisizo rasmi katika kipindi cha Daktari Samia Suluhu Hassan, jumla ya ajira milioni 8,084,203 zilizalishwa kutokana na uongozi mahiri wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hapo vipi jamani? Pamoja na mengine mengi ambayo ametufanyia, huyu ndio tunamhitaji kwa kipindi cha miaka 5 tena. Ndio maana tunasema Daktari Samia Suluhu Hassan mitano mitano. Lakini pamoja na kazi kubwa, Daktari Samia Suluhu Hassan anahitaji wasaidizi, na wasaidizi ni wabunge wetu. Na kwa kipekee mdogo wangu Asia anastahili, ni mnyenyekevu, ni msikivu, ni mpambanaji, nimekuwa naye bungeni, yuko mwepesi. Huyu anafaa kutumwa. Mmemtuma kupitia kura za maoni, na sasa mtumeni kwa kupitia kura za ushindi siku ya tarehe 29, mkampe kura za ushindi akawe mbunge wa jimbo la Hanang'. Lakini pia anahitaji madiwani. Tunaomba tuwapigie kura za ushindi madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi.
Wana Hanang' tuna shida moja kwa upande wa barabara. Tunahitaji kilomita 70 za lami kutoka Mogitu kwenda mpaka Haydom. Uongo kweli? Uongo kweli? Tunatoka Mogitu Basutu tunakwenda Haydom, si ndio? Wana Hanang' tuna jambo letu la barabara. Tuna barabara kutoka Mogitu kwenda Balangdalalu mpaka Lalaji. Uongo kweli? Wana Hanang' tunahitaji barabara kutoka Dirma Ya Enda Saki kwenda Gendabi kuja kutokezea Dawari kuunganisha na hii Mugitu kuikuta barabara kubwa. Wana Hanang', niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nitakwenda kusimamia serikali na madiwani hawa. Zipo kata hazijapata sekondari. Kata ya Jorodomu itakwenda kupata sekondari. Tutaendelea kwenye afya. Ninafahamu viko vituo vya afya serikali imeshusha fedha ya kutosha, lakini bado vingine havijaanza kutoa huduma. Kazi yangu na madiwani wangu ni kwenda kuisimamia serikali, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan mama pochi lake limefunguka. Tutakwenda kwenye maji. Ninafahamu uko mradi wa bilioni 8 wa Mogitu Gehandu, uko awamu ya pili unakwenda awamu ya tatu kukamilika, ili watu wote waweze kupata maji. Uko mradi mkubwa wa Basutuhang ambao utapeleka kwenye vijiji na kata za upande wa mashariki. Uko mradi mkubwa wa maji wa Basutu ambao utapeleka maji ukiongelea Laganga, Ishponga yote hiyo na ukanda wa magharibi, mtapata maji kwa uhakika. Nitasimamia pamoja na madiwani hawa kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan pochi lake litafunguka na halijawahi kuwa na mashaka na maendeleo ya Watanzania.
Redio oye! Kwa kweli wanaana mmepata redio, na hii sio redio ya kawaida, ya kimataifa. Hongereni mno kwa redio yenu. Lakini pamoja na hayo, nimesikiliza hizi kero. Hili la stendi amesema watamaliza, la kituo hilo la Mbaazi, tunakwenda kikao cha ndani. Sisi ni kazi tu. Tukitoka hapa, wakati nyewe mnaenda majumbani, sisi tuna kamati ya siasa ya wilaya, tutayachukua, tutayafikisha.